Miriam ameniambia we ni bwana yake.
Ah, vile mwenye nilikuwa najua, ai, tuliachana.
Eh?
Tulikuwa hata si tuliachana, aliniacha. She made me went through vasectomy and she broke my heart using a text just because of another guy. Atafuta tu means. Mi siwezi. Nishaoa, mwambie tu nishaoa.
I'm sorry. I'm sorry.
Kata hiyo simu na usiwahi nipigia.
Okay.
Yeah.
I'm sorry.
No, don't. Stay away from me.
I'm sorry, please.
Stay away from me, my.
Please, I'm sorry. Nisamehe tu, nipe chance nione watoto wangu.
Aliniambia nifanye vasectomy akijua tu vizuri anakuja kuni reject baadaye. Yeah. Na sasa ndio huyu anakuja akilia anataka turudiane, sijui anataka kuona watoto. Hiyo haiwezekani. Ana insist anataka kuona watoto. Watoto wenyewe waliwacha for 2 good years. Sandra sasa hii mahali yako anajua watoto ni wake na watoto wanajua hiyo ni mama yao. You are lucky unaweza pata watoto, mimi siwezi.
Hi guys, hi family, hi YouTube, how are you doing? I hope kila mtu ako poa. Make sure you hit that subscribe button. Yes, tufike 10K. Okay. Make sure you like this video too and don't forget to leave a comment. Sawa. Yes. Niko na Miriam hapa and I actually managed to sweet talk Julius, nikamwambia kuje at least waongee na Miriam. That is what I do. Na alikubali kunisikiza. In fact, naona ameshuka tu kwa pikipiki sahi. That's why nimeamua tuanze. Miriam, before afike, unataka kumwambia nini?
Nataka kumwambia pole na nipe chance nione watoto wangu.
Okay, sawa, ina shida. Sogea tu, usiogope kamera. Mwambie usiogope. I hope mtaelewana, si ndio? Yes. Ni aje? Julius, right?
Hapa hapa.
Kwa simu ulisema hujui Miriam. Right now? Ni yeye ama si yeye?
Anakaa yeye.
Anakaa yeye.
Relax. Nataka kufanya?
Anataka kuhug?
No.
Ni 2 years manze.
Ah, down the line. Ah. 2 years. Na nataka kunihug. Baada ya hayo yote.
Pole lakini. I'm sorry for everything.
Wala,
Okay, Julius, tumekuita hapa tu sababu I want you guys to talk.
yes.
Anataka kuona watoto. That's it.
Hayo hiyo nayo kukubalia. Hiyo asahau. Asahau, sahau.
But one, so nipatie chance tu nione watoto wangu.
Usahau.
As in mi ndio nimewazaa. So I have a right to see my children.
You have the right to see your children. In 2 months ulikuwa umeshasahau uko na watoto na uko na bwana na ukaenda. Have you forgotten?
Nisha apologize. Nisha apologize kutoka nikuje, nisha apologize. So huwezi ukanisamea.
Uni text. Text yako ilisoma aje? Nifanye nini? Nifanye vasectomy tusahau hii mambo yote, tulee watoto, si ndio?
Lakini ujue hiyo yote ni kwa sababu ya pesa.
Ndio. Then
Nilienda huko kwa sababu za shida.
what happened?
So hizo zote ni masababu ya pesa. So you have to understand me.
What do you mean by hizo zote ni sababu ya mashida? Kumwacha kwendea msee mwingine ama pia hiyo ilikuwa project ya kupata do?
As in, hapana. Ni ile nilikuwa nimeboeka huko sana, so nilikuwa natafuta mtu wa kunikeep company.
So you forgot about me. Uko na haja yangu tena juu uko Ulaya. Ama ulipatana na nani huko?
Nishasema I'm sorry.
Ukitoka hapa tulikuwa tumeagree aje? Tulikuwa tumekubaliana aje?
Twende niende kutafuta pesa, lakini I'm sorry.
Yeah, sorry. Unajua niligharamikia hiyo safari yako. Hizo pesa nimewahi kuitisha.
Lakini unaweza jua ukaninyima chance kuona watoto wangu.
Unaona hivi vile nimekupea chance ukaenda, hivyo ndivyo tu ulienda vile uliandika message.
Please, nataka unipe chance nione watoto wangu hiyo.
Saa hii hata watoto wakasimama hapo huwezi wajua, hata wao wenyewe hawezi kujua. Sijui nini unafuatilia hapa.
Na unaweza jua ukaoa sister yangu.
Nilimuoa ashikilie hiyo nafasi yako juu ilikushinda.
For all people,
On top of that, ile time ulini text, huyo ndiye alinishikilia wakati wa machozi.
for all people, mbona ukamchagua yeye?
Yeye ndiye alikuwa close to me. Singeenda kutafuta na ako hapo.
Lakini I'm sorry.
You're sorry but it's too late.
Sidhani hivyo. I'm sorry.
Ah ah, hiyo mambo ya sorry.
Enda uanalyze huko nje.
Okay, jaribu tu kuongea msikizane.
Ai, mambo ya kusikizana sidhani.
Juu it's not all about you, Sai, I think it's about the kids.
Hiyo mambo ya kusikizana. Hiyo nilishatoa vile tu alinitext hivyo. I declared.
Okay, I'm sorry.
No, don't, don't. Stay away from me.
I'm sorry, please.
Stay away from me, my
Please, I'm sorry. Nisamee tu, nipe chance nione watoto wangu.
mtoto, unless wao wenyewe waiulizie wanataka kuona, lakini si wewe.
Ana zawadi zenye niliwaletea.
Uliwaacha ukiwa mtu mzima na ulijua tu vizuri utarudi ama utaishi huko.
Just stop kneeling juu utaumia bure hapo chini.
Continue crying. Continue crying. Don't care.
Okay,
Nini huyu anataka kuniambia? Miaka 2 down the line umeacha watoto.
watoto ni wenu.
Ni wetu, yes, lakini aliacha mpaka wale hawajaijua wanaishi aje, wanafanya nini.
Nataka niwashughulikie sahi na vitu zenye nimewaletea.
Unaona mahali ulienda na ukafeel uko sawa, enda ushughulike huko, na ukiweza tafuta wengine huko ama ununue.
Sitaki hao wengine, nataka tu watoto.
Ah, watoto sahau, hata mimi mwenyewe sahau. Na simu yangu block kabisa, vile uliblock hiyo ingine, hata saa hii block.
Siwezi nikakublock.
I'm the one talking.
Remember you are the
Nimekwambia hivyo, sitaki simu zako tena,
Sogeni tu hapa tusiingie kwa barabara sana juu unaona gari zinapitana pale.
sitaki simu zako tena. Sawa? Jaribu kuambia huyu madamu asaona mimi na asaona watoto.
Mwambie tu, mwambie tu juu
Nimemwambia na lakini sioni ni kama haelewi. Are you okay? Umeelewa? You understand? Na shida ni nini sijaeleza?
Nataka unipe chance.
Chance sahau. Enda huko, unaweza pata mwingine ako na watoto, mlee pia.
Mbona hutaki kupeana? Okay, hiyo chance ya yeye kuona watoto wake.
Ndio.
She's their mother hata kama alimess.
Alimess, yes. Lakini ile makosa alifanya asiwezi kubali irudie tena. Another thing, watoto mpaka saa hii hawamjui, walikuwa wadogo. Saa hii wamegrow miaka 2 on top, hawamjui bado. Then anakuja ata introduce aje? Utasema aje wewe ni mama yao?
Sawa, chenye nitafanya mi nataka kwenda niandikishe chini unipe watoto wangu.
Huyu mwanamke ananiambia ati anataka kuona watoto na amesahau kenye aliniambia nifanye.
Alikwambia ufanye nini?
Aliniambia nifanye vasectomy. Then akijua tu vizuri anakuja kuni reject baadaye. Yeah. Na sasa ndio huyu anakuja akilia anataka turudiane, sijui anataka kuona watoto. Hiyo haiwezekani. Hiyo nayo siwezi. Hiyo siwezi kubali. Na imenikosa sana. Mpaka mwili yangu.
Idea ya vasectomy ilikuwa ya nani? Ilikuwa yako?
Yeye ndiye alitoa. Yeye ndiye alikuja na hiyo idea. Tufungie hiyo hapo, tulee watoto. Kidogo kidogo, sijui miezi 2 hivi amesha text. Sijui amesha move on. Amepata mwingine, sijui amepata wengine, sikuelewa. Manze mpaka leo roho bado inachunga, inaumia. Alafu ndio huyo sasa anakuja. Hata sitaki kuona, hata sitaki mambo zake. For sure. Roho yangu bado haijahili.
But I guess anataka tu kuwa na watoto at least.
Hata hao watoto sitaki waone. Sitaki. Miaka 2 si kidogo. Hutaki kujua wako aje, wanafanya nini. You are just there. Alienda akapata mazuri.
Hajakuwa akipiga totally.
Nothing. No contact, nothing. Total. Ndio huyu muulize.
Miriam, unafaa ukuwa ukiongea. That's why you're here. Si ati mimi nikuongelele juu mimi sijui chenye unataka, sijui chenye ulifanya.
Okay, mi nishamwambia pole.
Pole haikubaliki. Pole haiwezi kubali.
Sawa, unataka
Zile zote nilitumia, hela zote nilitumia juu yako, maneno zako, uamuzi wako, mwili yangu ikaumia just because of you. Then you are here.
Pesa zote unamaanisha nini? Like
Pesa zote nikijitibu, nilienda kwa hospitali bado ikafeli, karudi tena, sijui nikatumwa wapi, just because of you.
Mimi nataka unipe last chance nione watoto wangu.
Kwa hivi kama ni kusonga mbele, ni kusonga mbele, si mambo ya kurudi nyuma tena. Hiyo nimeshamaliza. Sawa.
But I guess ndo hadi ufanyie vasectomy ilikuwa decision yako pia ilichangia.
Yeah, kulingana vile alikuwa ananielezea nikaona yes inafaa.
So hufai kumlaumu.
Yeah.
Kumlaumu sifai kumlaumu kwa hiyo decision. Shida ni then she decided another way. Aka move on to another man. Na akaniambia I'm free now. Alafu sasa unataka tena turudiane aje? Kuja kuona watoto wangu.
Okay, watu hukosa, watu hukosa. So unafaa unisamee.
Hiyo mambo ya kusamehea, hiyo sahau. Juu kitu ya kwanza kama ilikuwa kusamehewa, hainge kuchukua miezi 10 na kitu ama 20. Saa hii ni miezi ngapi imepita? Saa hii ndio umerudi.
Umekuwa ukijaribu kupiga maybe hizo siku zenye
Hakuna hata email huwa reply. Kituma nothing. Tangu waende tu hivyo miezi 2 tu kutoka hapo sijaisikia story yake. Yeah.
Sahii niko na pesa, naweza nikugharamikia hadi medical yako na watoto.
Nishapona. Roho tu ndio bado.
Okay, I think vasectomy inaweza fanywa reversal.
Hata ikifanyiwa reversal sidhani naweza heal hiyo.
Au unataka ni apologize aje ndio unisamee?
I don't need your apology. That's what I mean.
So you're done with her. Hivyo tu.
Yeah, I'm done with you. That's all.
You know, itafika time watoi wajue the person mwenye anawaraise si mama yao, anaweza taka kuona mama yake.
Understand. Hiyo ikifika hiyo time kama atahitaji nitamuonyesha, lakini watajua na nitawaambia it was so and so. Yeah, sina shida. Watoto wakidai mimi niko sawa, lakini sio yeye. Yeye hawezi kuja kudai.
Mwenye unaishi naye najua amefanya vasectomy.
Yeah. Actually, she was the one taking care of me that time. Yeah.
Sandra.
Sandra, yeah, that's Sandra.
Sandra mwenye unasema ni best yako ama ni sister yako?
Namchukulia ka sister yangu, as in nilimuokota kwa street. So nikamchukua ndani. Hakuwa anajua kitu. So I took her like my sister. Na huyo jamaa mwenye unaongelelea, kila mtu asha move on na maisha yake. So naomba tu I'm sorry, tuendelee turudiane na
Hapana, fanya hivi. Alisha move. Pia wewe move on. That's the game. Yeah, that's the game. Uli move on, nika move on. Huyu ame move on na wewe move on. What's wrong? Yeah.
Mimi nikijaribu kuelewa, I think we are talking about the kids here, not the two of you.
Yeah.
Nikijaribu tu kuelewa, but
Yeah. Amesema huyo mwingine amesha move on, so that's why she is coming back.
I'm sorry. Nimekwambia pole. Ama unataka ni apologize aje?
Sorry means nothing.
Si nimekwambia naweza nikahudumia medical yako.
Watoto nitawaelezea aje? That's the question.
Na watoto nitawaelezea mimi mwenyewe. Hiyo usishughulike.
Hiyo itachukua time. Hata si sahi, hata sidhani. Sidhani. Hata si hivi karibu, hata si mwaka ama next year.
Unataka uniambie like watoto wanajua?
Ah, they don't know.
Hawajui anything.
Hawajui. Miaka 2. Huyu anajua, huyu anaishi na yeye, wanajua huyu ni mama yao. And they call her mom. Yeah. And she is very happy. Yeah. Hata siwezi taka ajue huko huko.
Unajua huyo sister yangu hawezi akalea watoto wangu venye mimi mwenyewe naweza nikawalea. So nataka one chance niwalee.
Wacha nikwambie, unaona hizo miaka 2? Hawa watoto saa hii nafurahia sana vile wako. Kushangilia wanashangilia wakiwa kwa nyumba, nikiingia furaha yenye napata, hai siwezi kupea nafasi. Hiyo nayo sahau.
Mi nataka chance nione watoto wangu juu hakuna venye mtu mwingine anaweza akalea watoto wangu na mi niko.
Hiyo sahau. Hiyo sahau. Kama ametomboa miaka 2 bila wewe, hiyo haiwezekani. She's very perfect with that. Yeah. Usisahau ulifanya nifanye nini vasectomy. Na ukijua tu vizuri unaenda nini kurudi. Umesahau? Tuliagree vizuri na ukatoka, nikauza ni shamba, nikauza mang'ombe hapo, unajua vizuri. Hata ile plot ile ya Roy bado tulipeana. Fare yako ipatikane, nauli yako ipatikane, and you are here back. Within 2 months ulikuwa umeshasahau.
Nataka kwenda kuona wazazi wangu, so nataka kwenda with my children.
You are free. Wachana na watoto. Watoto sahau. Hiyo nayo sahau kabisa. Toa kwa mind.
Na wazazi wangu wanataka kuona watoto, so
You are lucky. Unaweza pata watoto, mimi siwezi.
Enda upate wengine, peleka wazazi.
But hao ndio wazazi wanajua, acha hao wengine wenye hawajazaliwa.
Waambie ujui mahali wako, lakini unakuwa na wengine. When nini conclude with them. Enda msikizane vizuri kabisa. Uko na chance, wewe unaweza zaa, mimi siwezi.
Ushaimpeleka kwenu?
Anajua kwetu.
Yeye anajua kwenu?
Eh.
Hiyo mambo hiyo hata usitake kujua. Juma ilifika kwangu, siwezi mruhusu. Watoto nataka asahau kabisa, yeye ako na chance, anaweza pata watoto, mimi siwezi. Mimi niko mwisho, sina watoto wengine anaweza tarajia hata nikaishi aje.
Okay, hiyo chance ya kuona watoto si eti nitawachukua kutoka kwako.
Sitaki hata mjuane. Sitaki hata mjuane hata kidogo, hata kujue sura. Wacha waishi hivyo wakijua huyo ndio mother yake.
Bro, yeye ni mama yao pia.
Eh.
Yes, but you left them. Ulienda tu vizuri, tuliangalia tu vizuri, uende utafute, urudi, tuendelee na life. Then within 2 months ulikuwa umeshasahau.
Lakini jua kwamba watu uko sana na watu usameana.
2 months.
So
Unataka kuniambia hiyo miezi zote hakuna kitu ulikuwa unakumbuka kutuhusu?
Nilikuwa nawakumbuka, si eti nilikuwa nimewaacha ile.
Hiyo Any sign ulikuwa unaonyeshana nini? Ulifanya nini ukiwa huko? Ile kitu ya maana ulifanya ni tu ni kunitext.
Lakini si nilikuwa natumia sister yangu do.
Umesha move on. Mimi najua hivyo.
Hakukwambia.
Ulimwambia niambie? Kitu ya kwanza uliniblock, so hakuna communication ulikuwa unataka mimi na wewe.
Okay.
Is it?
Sikuwa nataka akwambie juu ungekataa nisitume.
So hata huyo sister unasema sister yako si hata anajua, hata anaweza kuwa unadanganya hapa na maybe nikienda muulize hakuna kitu yako.
Utajuaje?
Ati?
Utajuaje hadi
Nimekuwa nikiprovide kila kitu, so hakuna pesa ingine imekuwa ikitoka nje.
hivyo?
Sijui nini unajaribu kuelezea hapa. Nimekuwa nikihustle kila day and night.
Mi nikiwa huko nilikuwa namtumia do.
Sijui nyinyi mlikuwa mnafanya development gani?
Nilikuwa namtumia do every month.
Labda amekununulia shamba mahali. Enda mlisikizane, hata sitaki hata mfai muonane.
Si we, nilikuwa namtumia do ya kulea watoto wangu.
Watoto wako?
Sikumwambia nunue shamba.
Mimi sijui na mbona sikuwa iona nini yote, development yote.
Usiende angalie message.
Chakula yenyewe mimi message gani?
Eh, ndo angalie message.
Mimi siingiagi simu zake.
Are you sure with what you're saying?
Yeah, I'm sure.
Uko na proof?
Yeah.
Wewe yako uko nayo?
Tunaweza tukachukua nini?
Nini?
Tukaangalia kwa M-Pesa.
Mimi hata sijui tuna discuss nini wewe.
Juu kama ni ukweli amekuwa akituma doo,
Mimi sitaki kujua nini.
Tunaweza tukaangalia kwa Safaricom.
Enda utafute na ukishapata jiwekee.
Inaweza ikatuletea list.
mbona umekasirika tu na yeye like hivyo tu kabisa?
Ah, ah, ah. Imagine within 2 months na tulishakubaliana tu vizuri, within 2 months mtu anasha kutext nime move on. What is that? Ukiwa mwanamume unaweza feel aje? Eh? Unaweza feel aje? Alafu ndio huyo anakuja akilia hapa. Hiyo haiwezekani.
Miriam, stop crying, just speak yourself. Juu mimi masaa pia imekuwa mbaya, sijui itakuwa aje.
Haiwezekani. Eh? Enda ajipange huko, yeye ako na chance, mimi sina. Ana insist anataka kuona watoto. Watoto wenyewe aliwacha for 2 good years. Sandra saa hii mahali yako anajua watoto ni wake na watoto wanajua hiyo ni mama yao. Yeah. Na najua vizuri sana nishafanya first story.
Mi nataka
Siwezi, haiwezi likuwa first. Nimeshajaribu imeshindikana.
chance ya mwisho, nataka kulea watoto wangu na wewe. Zote wawili tulee watoto pamoja.
Unaona hiyo chance ulipata ukaenda, tumia hiyo chance pia utafute watoto wengine. Hawa ni wangu sasa, nishakubali. Hawa watoto ni wangu. Talea na huyo nimeshalaze for 2 good years.
But mi ndio the real mother. Unawezaje ukataza kuona watoto wangu?
Unaweza kuwa real but you are faking.
I'm not fake.
Hawezi kubali hata wao.
Hebu tujaribu.
Utaanzia wapi?
Hebu walete tuone.
Na wacha hiyo kwanza, unasema tukwaleta.
Mbona unakataa?
Hiyo haiwezekani.
Mbona unakataa kuwaleta?
Nakwambia tu vizuri, hiyo haiwezekani.
Mbona usijaribu? Sule walete uone reaction ya watoto.
Hiyo mambo ya kujaribu haiko kwangu.
Miriam, hey, what is not happening? What is not happening?
Mtu hataki hata kunisikiza. Na yeye ndio baba watoto wangu. Mi nataka tu kulea watoto wangu na yeye. Aki please, niombee chance.
Chance mtu anajiombea.
Unaona hivyo unasema? Eh? Sandra alikubali kuwalea kama kuwa adopt.
But
Na ashakubali. Hiyo chance unajaribu kurudia haiwezekani.
Hawezi akawalea
Ati hawezi kuwalea na miaka 2 amesha proof.
Imagine yeye si mama,
Proof, a good proof for 2 good years.
yeye si biological mother. So hawezi akawalea.
Ulikuwa na chance lakini uka misuse.
Unajuaje kako na boy mwingine huko nje?
Haina shida as long as analizi watoto wangu vizuri, I'm very happy. Just understand that.
Maybe hata anapanga kukuacha na wewe hujui.
Haina shida, aniache lakini watoto aniachie. Tapata mwingine na nilipie.
Hivyo unataka kuleta tena mwanamke mwingine?
I want to raise my kids. I want to raise my kids.
Si umesema unataka unaweza ukaleta mwingine?
Umeniambia naweza niacha. Umeniambia naweza niacha. Hiyo nayo siwezi.
Eh, juu hajakuzalia bado.
Hajanizalia ni sawa. Lakini the fact remains watoto bado ni wangu. Na anajua I'm the father.
Uka pia ulimwacha.
Aliniacha. Alitext akasema tu vizuri ame move on.
Sikatai ni sikatai nilimwacha ya sijakataa, sijakataa.
Si ulisema vizuri. Hiyo kutoka kwa roho yako. Ilitoka wapi? Ukiandika mlikuwa na nani ama nani alikuwa anakuandikia?
Hakuna, ni mimi pekee.
Ni wewe uliandika. Na nini tena unakuja kusema?
Yeah.
Unajaribu kuelezea nini wewe?
Jaribu aki pole.
Ha? Ha. Pole zako enda sijui hata utaenda kuziweka wapi. Juu hiyo nafasi haiko.
Kwa watu wote mbona Sandra? Mbona ukachagua Sandra sister yangu?
Nilimchukua kama punishment kwanza kitu kwako. Alafu tena ndio alikuwa karibu kunishikilia. Alikuwa ananipanguza machozi vile uni heartbreak.
Na unajuaje kwa hizo pesa zenye wanatumika kwenda shule ndizo ni mimi ninatuma?
Mimi mwenyewe ndio nakalemikia. Nazunguka huku nikitafuta mahaso, mara nyingine naenda mjengo, mara nyingine naenda Australia natafuta kibarua kibarua na raise. Mpaka school fees nalipa nini per month.
Unaweza ukashughulika, lakini behind the tent huwezi ukajua ni nini liko inatendeka.
Siwezi afford
Kwani uamini like anaweza fanya kazi ya shughulikia watoto?
Juu ye kazi yake ni ya kuhustle, anawezaje akamake kuweka watoto shule mzuri?
Kama nilimanage ku raise pesa ukapata nauli ya ndege, kwa nini ya shule nishindwe kupata?
Hiyo ni hiyo wakati na sahii ni sahii.
Kwani hiyo unamaanisha vile ulienda na nguvu zangu zote mpaka za mikono? I'm still strong.
Sikatai, you are still uko strong, sikatai, lakini ujua we ni mgonjwa bado.
I'm still strong, my friend. Na ni nini unajaribu kunidunisha? Unajaribu kunidunisha nini?
Ujua we bado ni mgonjwa.
Nilikuwa mgonjwa hizo miezi na nilipata mtu wa kunishika mkono. Hata sijui nakuona nini wewe. Wewe ni kama malaya tu mbele yangu. Juu hata sijui unatoka wapi. Yeah.
Usimwambie hivyo.
Itabidi huyu sasa ni nani kwanza? Miaka 2 no communication, nothing. Mtu anakublock na bado ati ni bibi aje.
But mmeishi pamoja hadi mmepata watoto.
Unawezaje ukanitusi malaya?
Hiyo time tulikuwa pa yes. The way you react. Ati miezi 2 tu hivi down the line unaniambia nisha move on. Nilikufanyia nini ndio uweze ku move on? Hebu elezea. Juu hata by the way unanipotezea time kitu ya kwanza.
Good question.
Niliona huwezi ukalea watoto bila kukusaidia, so mi ndio nilikuwa in support.
Okay, uliona siwezi kuwalea bila wewe, si ndio? Ama usanda yako. Na ulienda miaka 2 bila kuongea, communication nothing. Alafu nani unadhania nani alikuwa na nini anashikilia watoto wako? Juu unasema ni wako.
But singe communicate na wewe juu tulikuwa juu ya venye hiyo text nilikutumia, so nilikuwa natumika sister yangu nimtumie do, lakini nilikuwa natumika Sandra, hakuwahi kufikishia.
Reason? Tangu hiyo day sijaipata. Mbona huku nipea tuongee na wewe direct? Kwani uko na nini zangu?
Nilijua tu huwezi ukakubali kwa ile text nilikutumia.
Hivyo tu singekubali hiyo time, hata saa hii siwezi kubali. Weka tu ukijua hivyo. Yeah, that is it. Siwezi zunguka huku nikitafuta kibibarua, mara nabeba mitungi huku nauza maji, alafu bado unaniambia siwezi. Na raise money nisomeshe watoto. Just know that. Ajipange.
Guys, I need to
Hata nikipita hivi kuna BNB nimeacha pale, atajipanga. Anaweza kuwa na pesa ama atafute mzee aliacha huko. I don't care.
Huyo nilikwambia tulishaachana.
Sasa kama mliachana, move on, stay. Yeah.
Siwezi nika move on bila wewe.
Wewe kazi yako, na ndio maana nimekuita malaya. Kazi yako ni kuachana tu.